Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuko mzima wa afya. Msikilizaji, na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji wako ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie huko Kitavi, tarafani Fizi, ni kwamba jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano na wazalendo wamechukua udhibiti wa kijiji cha Kitavi, Irundi na vijiji vingine vya pembezoni mwa Minembwe Center, huku mapambano mengine makali yakiendelea siku ya tatu ya wiki tunayo. Kwa mujibu wake Kamanda Rigen, msemaji wa jeshi kwenye operesheni za kivita Sokola ya pili, amehakikishia Tanganyika FM ya kwamba kwa sasa mapambano yanakuwa yakiendelea kwenye uwanja wa ndege wa Minembwe. Upande mwingine, amesema kulahani vikali droni kutoka Rwanda kwa kushambulia hospitali kuu ya Minembwe na nyumba za wakahaji.
Depuis 16 juin 2026 dans la soirée que les unités régulières des forces armées de la République démocratique du Congo ont repris le contrôle total du village Kitavi. Au-delà de Kitavi, nous avons également repris l'agglomération d'Irundu aux abords de Minembwe Centre.
Tangu tarehe 16 Juni 2026 jioni, jeshi la serikali la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limechukua udhibiti wa kijiji chote cha Kitavi.
Et c'était à la suite de la riposte aux attaques attribuées aux terroristes rwandais et ses alliés M23, Tabara et Twirwaneho.
Tofauti na Kitavi, pia tumekomboa eneo la Kirundu pembezoni na Minembwe Center, na hivyo ni kutokana na mashambulizi yaliyoanzishwa na vikosi vya Rwanda na washirika wao M23, Red Tabara na Twirwaneho.
Et comprenez qu'à juste après la reprise de ces quatre nouvelles positions stratégiques qui vont à l'avantage des FARDC, je vous rassure que les forces armées de la République démocratique du Congo se rapprochent désormais de Minembwe Centre afin de porter assistance à la population qui appelle régulièrement à l'aide.
Baada ya kukomboa maeneo mane hayo muhimu kwa faida ya jeshi la FARDC, na wahakikishia kwamba jeshi la FARDC limekaribia kabisa na Minembwe Center ili kutoa msaada kwa raia hao wanaotuhitaji.
Suite à ces événements, des drones provenance du Rwanda, pays agresseur, a été utilisé depuis tôt dans la matinée de ce mercredi pour bombarder l'hôpital général de Minembwe ainsi que des habitations civiles, chose que nous, nous avons déplorée et nous avons mis en témoin la communauté internationale et nationale.
Kutokana na hilo, droni kutoka Rwanda, nchi vamizi, imetumikishwa asubuhi mapema siku ya tatu hii ili kushambulia hospitali kuu ya Minembwe na nyumba za wakaazi, jambo ambalo limetusikitisha na tumeshahidilisha kwa jumuiya ya kimataifa na ya kitaifa.
Pour ce mercredi 17 juin, les offensives se poursuivent contre les rebelles du M23 avec leurs alliés Tabara, Twirwaneho, tous, comme vous le savez, soutenus par l'armée rwandaise.
Kwa siku ya tatu hii tarehe 17 Juni, mashambulizi yameendelea dhidi ya waasi wa M23 na washirika wao Red Tabara, Twirwaneho, kama jinsi nyote mnavyojua wanasapotiwa na Rwanda.
Nous sommes précisément à l'aérodrome de Minembwe,
Tuko kwenye uwanja wa ndege wa Minembwe tukiendelea na mapambano kwenye eneo hilo jipya, tukilenga kuhifadhi utulivu na kutuliza hali miongoni mwa wananchi.
où nous sommes en train de nous occuper pour cette nouvelle position pour préserver et assurer la quiétude de la population.
Tujielekeze kule katika kijiji cha Misisi katika tarafa hilo hilo la Fizi, ni kwamba hali ya usalama inaripotiwa kuwa nafuu kwa sasa katika eneo la Misisi, sekta ya Nganja, tofauti na siku za nyuma. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia eneo hilo yataja kupongeza vyombo vya usalama kwa kazi kubwa wanayoifanya. Kwake Dunia Floribert Dums, mratibu wa shirika jipya la raia sekta ya Nganja, ameonyesha kuwa ni jambo la kupongeza unapoona vile usalama unavyoimarika unapolinganisha na siku za nyuma.
Usalama Misisi na kando kando yapata wiki nzima, wakuu viongozi wanaohusika na usalama wanaendelea kuingilia suala hilo kati, ni kwamba usalama huwe wa kuboreka katika maeneo ya Misisi na kando kando. Maana wiki mbili zilizopita kuliweza kupitikana maafa mengi ya watu kufa kwa risasi, watu kuibiwa ovyo, masasi kupigwa ovyo. Alo, ile hali iliweza kuleta usalama mdogo. Hivyo wakuu viongozi wa serikali pamoja na wawakilishi wa raia wakakaa pamoja kwa ajili ya kutafuta suluhisho ya swala hilo. Franchement, nusu kidogo ya amani na usalama unaoonekana ni kulingana na vikao vinavyofanyika siku baada ya siku, na hiyo iliweza kutokana tu na hatua iliyochukuliwa mnamo tariki 10 za mwezi huu za vitengo vya sheria kufanya mgomo baridi baada ya kifo cha ndugu mmoja aliyepigwa risasi na shika silaha. Kusema kweli, usalama bado unaendelea kuboreka pole pole kulingana tu na hali ya vikao vinavyo, na hivyo tuna uhakika mkubwa wa mambo kuweza kupata majibu mazuri sana.
Upande mwingine, Dunia Floribert Dums alipoulizwa vitendo vya raia kunyang'anywa simu zao mara kwa mara pa Misisi, huyu amejibu yafuatayo.
Hilo nalo lilichukuliwa kabisa kwa umakini, maana mpaka sasa hivi kuna mikataba fulani ambayo iliweza kutolewa kwa upande wa Defenseur wa droit de l'homme, kusema kwamba isitishwe doria ya wazalendo. Ina maana walionekana kwamba ni wao ambao walikuwa wanachangia zaidi kwa kiasi kikubwa kunyang'anya watu matelefoni mnamo mida ya usiku na kadhalika. Kwa hiyo hizo ambazo zilifanyika kama recommendation tunasubiria tu ziweze kutekelezwa ili mradi kwamba tuone nini ambacho kitakacho jiri baada ya hapa.
Raia kwa sasa wanalala na amani, masuala ya risasi kupigwa kila mara Misisi na kando kando havipo tena, si ndio kiongozi?
Ndiyo, kwa siku hizi 7 tumeona mabadiliko, ila tu jana ndo tuliweza kusikia tena mlio wa risasi mnamo mida ya saa 3 usiku. Tulipofuatilia tukasikia kwamba alikuwa ni askari jeshi tu ambaye alikuwa amelewa, akafanya hivyo na akashikwa na vitengo husika. Ndio sisi kama vile wateteaji wa haki za binadamu tunasimama na kutoa mkubwa kwa kusema kwamba kuishi kwa usalama ni haki ya kila raia anayepatikana ndani ya sekta ya Nganja, na kuchunga raia na mali yake ni jukumu la askari jeshi na polisi kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaomba kwa wakuu wanaoshikilia usalama mikononi waweze kumultiplier mastrategie zao ili kwamba waache usalama wa raia na vitu vyake umekuwa umefikia kwenye 100%. Hapo tutakuwa tuna imani kubwa kwamba tuna wale wanaotulindia usalama, na sisi kama vile raia wateteaji wa haki za binadamu tutakuwa nyuma ya wale watu, kwamba mtu mbaya au kikundi fulani kikija na malengo mabaya ya kuweza kuhakikisha usalama, tutakuwa tayari kufanya denunciation na wale watu waweze kuchukuliwa hatua kali na vyombo vya usalama.
Tujielekeze kule katika mji wa Uvira, ni kwamba usafiri wa Uvira Bukavu unaripotiwa kuwa na changamoto nyingi hasa kwa wananchi wanaotumia barabara namba 5 ya taifa. Hivyo ni baada ya barabara hiyo kufunguliwa nayo serikali ya jimbo la Kivu Kusini. Katika mahojiano na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, mwanasheria Chako Chango Bon Ane ametoa hapa mwangaza juu ya usafiri Uvira Bukavu.
Ni tangu ya tano ndo barabara ya toka Uvira kwenda Bukavu imefunguliwa. Magari ya agence, magari za wasafiri, mamoto zinasafiri kabisa, wanaenda Bukavu vile dakika moja, hata kama barieri zingaliki nyingi kwenye barabara namba 5.
Wasafiri wanasema nini? Je, usafiri uko sawa kama ilivyokuwa zamani au kuna changamoto ambazo wanapitia kwa sasa?
Mtangazaji, usafiri upo, lakini changamoto ziko nyingi. Changamoto la kwanza ni mabariere ambazo watu wanaombwa pesa, na kwenye bariere zote unamaliza 30,000 a 60,000. Inadependre na gisi majeshi wameamka, gisi roho zao zimeamka, na ndio gisi watapercevoir franga. Changamoto la kwanza. La pili, changamoto la pili ni kwamba kuna kontrole nyingi sana. Kunakuwa kontrole nyingi ambayo inakuwa zaidi. Changamoto la tatu ni kwamba presence ya watu ya silaha haiko tu wazalendo ama FARDC, lakini pia kote ya nani ya AFC nao pia unaona presence yao katika barabara inasumbua wasafiri ambao wanasafiri kutoka Uvira kwenda Bukavu. Changamoto ni kwamba la ile ni kwamba renseignement na huku kwetu na kule kwao iko yulu sana kwake, na kufanya kwamba usafiri bila changamoto haiko. Ingine ni kwamba kuna watu wamoja ambao hawawezi kusafiri na wako bloke kabisa, kama vile wakina sisi. Hii changamoto mbalimbali ambazo watu wangaliki nazo.
Upande mwingine, duru yetu imeeleza kuwa ni jambo lisiloeleweka vitendo vya unyanyasaji viwe vinaripotiwa upande wa jeshi la taifa FARDC kuliko upande wa adui.
Mtangazaji, upande wa waasi hakuna kutoza ushuru, kutoza pesa, lakini upande wa kwetu ndio wanatoza pesa.
Kuhusu kufunguliwa kwa barabara, metre, iko na impact kweli kweli kwa wananchi kwa pande zote mbili au namna gani?
Mtangazaji, kufunguliwa kwa barabara inafurahisha na inafanya kwamba watu wote wafurahi. Changamoto zingali nyingi, inaomba kabisa wazifanyie kazi, na ni shukurani tu kabambi, kwa sababu usafiri inafanya kwamba watu wabadilishane mawazo, wabadilishane chakula, wabadilishane kila kitu ambacho ni cha mafaa sana kwa raia, na sisi tunakishukuru sana tena sana. Ujumbe kwa serikali ni kwamba walinde wasafiri. Ujumbe kwa serikali ni kwamba wamalize vita ambavyo vinatukabili, pia kwamba watu warudi nyuma, kama ni maongezi waendeleshwe, kama ni vita vya pambane. Ujumbe kwa serikali ni kwamba raia imechoka na vita ya miaka 30 bila suluhisho. Ndio maana tunashukuru rais kwa diplomasia kabambi ambayo iko tufikiria kwamba hali itakuwa salama na kuraje kwa rais wetu Tshisekedi.
Na katika habari za kimataifa ni kwamba kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Volker Turk ametoa onyo kali kuhusu kuzorota kwa hali ya haki za binadamu duniani na mabadiliko makubwa ya vita vya kisasa kutokana na matumizi ya teknolojia za kivita. Safari Alimasidilwe ni mwanaripota wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV na ripoti kamili.
Ndiyo. Akizungumza Jumatatu ya tarehe 15 Juni, Volker Turk alisema amesikitishwa na mtazamo wa uzembe na kutokutathmini maisha ya kibinadamu unaojitokeza katika baadhi ya maamuzi yanayofanywa katika ngazi ya kimataifa. Alikosoa mabadiliko yanayoonekana katika mbinu za vita, akieleza kuwa matumizi ya ndege zisizo na rubani drones na silaha zinazozidi kuwa za kujitegemea yanaendelea kubadilisha sura migogoro ya kisiasa na kusababisha madhara makubwa kwa raia. Miongoni mwa nchi alizozitaja kuwa zinaathiriwa na matumizi makubwa ya teknolojia hizi mpya za kijeshi ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mapigano na vurugu kati ya jeshi la serikali na waasi wa AFC M23 yanaendelea. Serikali ya Kinshasa inaishutumu Rwanda kwa kuunga mkono kundi hilo la waasi. Pamoja na mapigano hayo, pande zote mbili zimekuwa zikituhumiana kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa katika juhudi za kidiplomasia zinazoongozwa na Marekani, Qatar na Umoja wa Afrika. Nasikitishwa na mtazamo wa uzembe na kutokutathmini maisha ya binadamu unaoonekana katika baadhi ya maamuzi yanayofanywa duniani leo. Tunashuhudia mabadiliko makubwa ya namna vita vinavyoendeshwa. Nchi ya Sudan, drones za masafa marefu zimeharibu misafara ya misaada ya kibinadamu na miundombinu muhimu ya nishati. Nchini Ukraine, mashambulizi ya mara kwa mara ya drones yamesababisha vifo vingi na kueneza hofu miongoni mwa raia. Nchi ya DRC, Gaza, Israel, Lebanon na Myanmar, vita vya ndege zisizo na rubani vinaleta aina mpya ya mateso. Umoja wa Mataifa umekuwa ukionya kwa miaka mingi kuhusu maendeleo ya silaha za kuua zinazojitegemea. Sasa jambo hilo limekuwa uhalisia, alisema Volker Turk. Katika tathmini yake ya hali ya haki za kibinadamu duniani, kamishna huyo mkuu alisisitiza kuwa nchi mbalimbali zinapaswa kuchunguza kwa haraka masuala ya kimaadili na kisheria yanayotokana na matumizi ya teknolojia hizi mpya za kijeshi. Alitoa wito kwa mataifa kukabiliana juu ya mbinu ya pamoja ya kulinda maisha ya raia, kuimarisha diplomasia na upatanishi, pamoja na kurekebisha sheria zao ili kuhakikisha kuwa matumizi ya silaha hizo yanabaki chini ya usimamizi wa binadamu na kwamba wahusika wanawajibishwa kwa mateso yao. Akiendelea na hotuba yake, Volker Turk alieleza kuwa hali ya usalama na haki za kibinadamu mashariki mwa DRC inaendelea kuwa mbaya sana. Alibainisha kuwa mapigano yanaendelea kati ya jeshi la serikali na makundi yenye silaha katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini yanatatiza juhudi za kupambana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Hali ya haki za kibinadamu na usalama mashariki mwa DRC bado ni tete sana. Mapigano kati ya jeshi la DRC na makundi yenye silaha katika Kivu ya Kaskazini na Kivu Kusini yanakwamisha juhudi za kukabiliana na mlipuko hatari wa Ebola. Tunawasilisha maelezo zaidi kuhusu hali hizi mbele ya baraza, alisema hayo. Hii si mara ya kwanza kwa Umoja wa Mataifa kuonya kuhusu matumizi ya drones katika vita vinavyoendelea mashariki mwa DRC. Umoja wa Mataifa umeandika matumizi makubwa ya drone, mizinga na silaha nyingine za milipuko na pande zote zinazohusika katika mzozo kati ya serikali ya DRC na waasi wa AFC M23.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Omari Makelele Uzile, hilo ni jina langu.